Hapa ni Coco Beach na leo hii ndo ile siku ya wenye nchi Coco Beach pale klabu ya Simba. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kabisa eneo hili la Coco Beach, wanakula raha, wanamwagilia moyo, lakini pia wapo kwenye kampeni kubwa ya hamasa kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumanne. Nimekutana na mama la mama, mama wao, mama wa Simba, Mama Bocco mwenyewe, na yeye yupo hapa tangu asubuhi, yupo ngangari na hajachoka. Mama, kwanza heshima yako, shikamoo.
Mahaba kwema.
Kwema kabisa mama yangu, umependeza na kofia yako ulivyogeuza nyuma. Tangu asubuhi mama, nimekuona hapa mnaimba, mnacheza, wana Simba mpo ng'ari ng'ari. Mchezo wa siku ya Jumanne dhidi ya wale Waganda Vipers, ni nini ambacho unawaomba wachezaji wa Simba wakifanya siku hiyo?
Yaani mchezo wa Jumanne ambao tutakaocheza na Papas ni mchezo mzuri sana na utakuwa mchezo wa nguvu na mchezo wa ushindi kwa siku ya kesho kutwa. Tunaamini hivyo kwamba ni ushindi upo, tutashinda na mchezo utakuwa mtamu mzuri, pila biliani. Lazima tuwang'oe. Yeah.
Nyinyi hamtapiga mpira ugali sukari.
Au wapi, sisi tunapiga pila biliani.
Wenzenu Yanga wanakula ugali na sukari sasa hivi unajua.
Wao lakini sisi tunakula biliani.
Kwa hiyo siku ya Jumanne, Mama Bocco, unafikiri kocha asiwasahau wachezaji gani ambao wasaidie kupata matokeo?
Wachezaji asiwasahau na imani kwamba ni wachezaji wetu bora ambao wanawekaga kikosi cha kwanza. Yaani ninamwahidi kwamba Robertinho apange listi ile ile kwa sababu hiyo timu tunakuja kucheza nayo ni wazuri, lakini na sisi ni wazuri zaidi. Kwa hiyo namshauri kocha apange kikundi, kikosi ambacho ni cha nguvu na cha kuanza na cha kusema kwamba ni hicho kikosi ambacho kitakachochukua magoli.
Na mashabiki wenzako wa Simba ambao wengine labda walianza kukata tamaa baada ya kufungwa na Mwarabu, unawaambia nini?
Ninachoonaga mimi kwamba wana Simba hatuna hasira kwa sababu sisi ni nguvu moja. Kwa hiyo naona kwa sababu hata tulivyofungwa mechi ya pili watu walikuja hawakukasirika. Kwa mwana Simba ambaye anayekuwa amekasirika katika kufungwa alafu waji, mimi namuona huyo sio mwana Simba, labda utopolo.
Labda utopolo unaweza kakimbia.
Lakini kwa Simba kama Simba nguvu moja, ni lazima tu waje. Naamini kwamba chama letu ni moja, nguvu moja, na ndio maana tukaitwa wana Simba nguvu moja. Hakuna atakayesusa, hakuna atakayekasirika. Kama nilivyokuambia, ukimwona mwana Simba amekasirika aje uwanjani hata kama tumefungwa vipi, basi huyo sio mwana Simba na sio mwana michezo huyo.
Hebu ongea na mwanao Bocco sasa kwenye mchezo wa dhidi ya Vipers.
Mimi mwanangu namuombea tu na imani atafanya vizuri. Namwambia mwanangu Bocco, kama unanisikia, naomba ujitahidi baba, naomba ututoe aibu wana Simba ili tuwe siku hiyo tushereheke. Kwa hiyo namwombea mwanangu akae vizuri siku ya mchezo, aingie afanye jambo. Yeah.
Bana, huyu ni Mama Bocco, umemsikia amezungumza vizuri kwamba watu wa Simba sio wa kukata tamaa, hata kama Mwarabu alishinda hapa, lakini siku ya Jumanne wale Waganda na wao pia watakutana na kisanga kikubwa. Nipo naye Coco Beach, ni mama yangu kabisa, nimefurahi sana kuzungumza naye mama.
Haya, asante.
Nataka nikuache ukapumzike, tutaongea baadaye.
Hamna taabu.
Asante sana. Huyo ni Mama Bocco na jezi inasomwa pale Mama Bocco. Mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano na hapa ni Coco Beach, ile mwenye nchi Coco Beach pare inaendelea. Baki hapo hapo usihamishe.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.